Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 awamu hii. Mtazamaji, taarifa ambazo tumepokea ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 ni kwamba sasa yule ambaye ni gavana wa Trans Nzoia, namzungumzia George Natembeya, amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa yeye yuko tayari kuweza kufanya kazi na aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda Mheshimiwa Natembeya akaweza kuondolewa kwenye wadhifa huo kupitia kwa maoni ama kura ambazo zitapigwa kwenye bunge la kaunti ya Trans Nzoia ili kuhakikisha kwamba anaondolewa kwenye kiti hicho cha ugavana. Hata hivyo, Natembeya amefunga na kuweka wazi kwamba iwapo viongozi wanaompinga wanataka waweze kuondolewa serikalini, basi wafanye hivyo haraka, kwani iwapo ataweza kujiondoa kama gavana wa Trans Nzoia, basi ataweza kujipanga tena kuhakikisha kwamba anapata uungwaji mkono katika maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda Rigathi Gachagua anapaa kuweza kushirikiana na Natembeya ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani, ambapo wengi wanasema kwamba huenda eneo la magharibi mwa Kenya likashirikiana na eneo la Mlima Kenya ili kuhakikisha kwamba wanapata kura na kuongoza taifa la Kenya. Kwa maoni yako, nafikiria kwamba iwapo Rigathi Gachagua ataweza kushirikiana na Mheshimiwa Natembeya, wataweza kumuondoa Rais William Ruto kweli ama bado itakuwa ni ngumu? Kwa sababu tunajua vizuri kwamba bado Wetangula na Musalia Mudavadi bado wameshikilia eneo la magharibi mwa Kenya, lakini Natembeya anasema kwamba yeye ndio kusema eneo hilo. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya BAMBIKA MEDIA 254.